Naam, hali gani? Na sina shaka kwamba umzima wa afya njema kabisa. Ni siku nyingine ambapo tunakutana katika kipindi bora ndani ya vipindi bora vya Azam TV. Hii ni dakika 90, mahala ambapo tunakwenda kuangalia yale ambayo yamejiri katika viwanja mbali mbali, na hahitaji maelezo makubwa sana kujua ni lipi kubwa ambalo tutakwenda kuliangalia kwa siku hii ya leo katika dakika 90, na kubwa ni wananchi Young Africans, wakilishi pekee wa nchi na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati katika michuano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakitinga hatua ya nusu fainali baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rivers United. Lakini pia mbali na hilo, kombe la shirikisho la Azam Sports lipo hatua ya nusu fainali hivi sasa, viwanja viwili vinakwenda kuwaka moto. Kule Liti ni Singida Big Stars dhidi ya Yanga, lakini kule Nangwanda sijaona Mtwara kwa kina Charles Abel kuna kwenda kuwaka kwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC na mengi mengineyo ambayo tutakuwa nayo hii leo katika dakika 90. Nahodha wako katika jahazi la leo ni mimi Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa sambamba kabisa na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini niko hapa pia na Leonard Musikula, Charles Abel Kisu ndio ambao tutakuwa nawe hapa katika kuangazia yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Charles, imetaja Mtwara, umecheka sana.
Mfurahi, si kwetu bwana.
Mtu wa korosho, uongo? Nyumbani nyumbani bwana.
Kwetu. Ah, nyumbani nyumbani.
Na sina shaka utaenda au tuna Singida.
Na ni miongoni mwa maeneo ambayo yana utajiri mkubwa.
Ni kweli hilo nakubali.
Yaani una utajiri wa ardhi, utajiri wa madini, rutuba na hata watu wake. Unajua watu wa Mtwara, Lindi ni watu waungwana, mamwinyi.
Sio watu wa pwani.
Miji ya mamwinyi, miji ya pwani. Sasa ndugu yangu Gift, basi bwana niishie hapa.
Wewe umemaliza.
Lakini sasa mbona ndio Ndanda ambapo wanahangaika?
Hajazungumzia mpira.
Sisi kuna utajiri.
Kwani kila sehemu yenye utajiri kuna mpira kaka?
Amesema kuna mambo mengi yanafanyika.
Kaka, hatujaamua.
Kaka unajua utajiri, anajua utajiri ambao wanao England, lakini mpaka sasa hizi waulize mara mwisho wamechukua taji la World Cup lini?
Kiufupi, Lindi na Mtwara hatuna ndoto ya kuwa na timu ligi kuu. Yaani hatuna ndoto ya kuwa na timu ligi kuu.
Lakini Namungo ipo.
Mimi nina maana yangu kaka.
Ameanza kukataa.
Unafikiri kwa nini Namungo alikuwa anapambana waondoke Lindi mjini warudi Ruangwa? Ushanielewa.
Kuna kikao cha ndani.
Na wewe Leonard, mimi kwetu timu ya ligi kuu ipo. Wewe Leonard?
Kwetu timu yetu ya ligi kuu ipo na inafanya vizuri sana. Iko pale.
Ndio ile juzi ilipigwa 7 ile.
Hapana.
Ilipigwa 6 sijui 5.
Hapana. Sisi tulifungwa 5.
Haikufungwa 5.
Sisi timu yetu imepanda daraja mwaka 2007 kama utakumbuka. Mpaka sasa bado ipo kwenye ligi kuu inafanya kazi nzuri sana. Na la msimu uliopita ilimaliza nafasi ya takriban ya Kagera Sugar tunazungumzia hapa.
Wapi?
Sasa Kagera 2007. Sasa ndio ilipigwa 5 juzi hapa.
Mwamnyanyi.
Wewe unataka kunitafuta tu.
Sasa mimi
Nyinyi mna ndoto au tayari mnayo timu ligi kuu?
Sasa mimi niliko asili yangu timu ishapotea, lakini nilikokulia timu ipo.
Njombe mji au? Njombe mji au?
Lipuli.
Bana Paluengo.
Paluengo.
Lakini ninajivunia.
Wana Paluengo bana mpaka kwenye first league huko wana haha.
Lakini nilipokulia kwa maana Dodoma iko.
Okay. Dodoma Jiji. Ya bado wana struggle wana haha.
Yaani bado
Nyinyi hali yenu na yetu kidogo zinaendana. Wodi moja vitanda tofauti.
Tunapambania uhai.
Wodi moja vitanda tofauti. Lakini zile mechi za nyumbani sisi tunazifanyia kazi vizuri sana.
Unajua ukikaa wodi moja alafu tena mnakumbukana kwenye kugeuka tu. Unajua, yuko hai.
Unajua Ngoda kwenu timu ya kwenu ile. Mimi ninachonifurahisha sehemu hizi mbili.
Aiseme kwanza.
Yaani sehemu ya kwanza.
Wewe anajua Chelsea anashinda kujua timu ya kwetu.
Anajua.
Yaani sehemu ya kwanza timu yenu inakorekoshaga ni inapofika muda kwamba sasa tunabidi tupande ligi kuu.
Ndio.
Yaani hapo Coast hana mpinzani hapo. Yaani hapo Coast anakuwa kama Real Madrid. Na inapofika stage kwamba sasa tunataka tubaki ligi kuu. Coast hapo anakuwa kama Barcelona.
Na ndege anapanda.
Lakini sasa inapofika stage kwamba sasa mechi za kawaida, mechi zile za kawaida zile ambazo wala hana habari nazo.
Pamba walipandiwa ndege kaka. Pamba walipandiwa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Bakari Mwamnyeto amepanda ndege Coastal Union.
Tena kwenda na kurudi.
Watu wamekwenda go and return. Watu wamepanda basi mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam kutoka chukua mwewe. Mpaka Mwanza kaka. Pamba hajaamini kilichomkuta. Anaona ndoto ya kucheza ligi kuu. Utacheza ila sio msimu huu. Tulia kwanza. Bwana, hii ilikuwa ni rasha rasha tu kuangazia kile ambacho kitaamsha amsha mwili. Unajua kila kitu kina warm up. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya warm up kuelekea kile ambacho tunakijadili kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja tujikite katika Jambo kubwa, jambo zito, jambo la kimataifa, Young Africans wakiandika historia ya kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Charles,
Naam.
hii ni zaidi ya historia kwa Young Africans. Zaidi ya historia kuingia nusu fainali, lakini mimi naita ni overachievement, yani ni kupita malengo yale ambayo walijiwekea. Wanayanga wakati wanaingia kwenye of course walianza kwenye Champions League, lengo lao lilikuwa ni group stage. Na hata zile press zilizokuwa wakifanya Ally Kamwe, Rais Engineer Hersi walikuwa wakifanya, lengo lao lilikuwa kwanza ni kufika group stage ya michuano ya CAF. Lakini wame overachieve.
Yes.
Imewasaidia kuwa na malengo ya chini na wakaenda katika mazingira ambayo hawakuwa na pressure kwa sababu tayari walikuwa wamesha achieve kile ambacho walikidhamiria wakati wanaanza msimu kimataifa.
Wakati wanaanza hawakuwa katika pressure, lakini kadri mashindano yanavyozidi kwenda, unajua kuna malengo ambayo yanaibuka wakati mashindano yanazidi kwenda.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini sio kwamba Yanga hadi kufika hatua hii ambayo wamefika nusu finali pengine labda wamesaidiwa na kutokuwa na pressure. Mimi naamini pressure kwa sababu kwa nature ya mpira wetu pressure inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu shabaha ya watu kama hivyo unavyodhani kwamba Yanga, unavyosikia kwamba mwanzoni ilikuwa lengo lao ni kufika hatua ya makundi. Wanafika hatua ya makundi, wanaona wanaweza kumatch ubora wa timu ambazo zipo kwenye kundi lao, na mwisho wa siku wanaongoza kundi. Sasa wanapoongoza kundi, kuna ile kiburi ambacho kinakuja, ambacho ni kiburi cha kimaendeleo, tunasema positive arrogance, kwamba unaona kabisa kwamba kama nimeweza ku top up group ambalo lina TP Mazembe, lina Club Africain, kwa why niseme kwamba naishia robo wakati nakwenda kukutana na timu ambayo imeshika nafasi ya pili.
Ya pili.
Na kwa bahati nzuri sasa katika draw ya makundi inapangwa timu ambayo walishawahi kukutana nayo na wanaamini kwamba iliwatoa katika mazingira wao ambayo walikuwa bado hawajakamilika kwa maana ya kitimu na hata kwenye organization kiujumla mashindano. Kwa hiyo nadhani pressure walikuwa nayo, yani pressure kadri mechi zinavyozidi kwenda ni pressure inazidi kuwa kubwa, na hii sio tu katika mchezo wa mpira wa miguu, hata katika maisha mengine ya kawaida. Lakini jambo kubwa ambalo mimi nawasifu Yanga ni kwamba wamemeza hiyo pressure na wameamini inawezekana, wakafocus, wanapambana, wametengeneza ubora wa ndani ya uwanja, lakini hata organization yao ya nje ya uwanja inaonekana kabisa ni watu ambao wanahitaji kufanya kitu katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na wewe umezungumzia kwa mafanikio makubwa kwa Yanga, lakini ni mafanikio makubwa kwa mpira wa Tanzania, kwa nchi, kwa sababu iliaminika wakati timu moja inafanya vizuri kipindi hicho, maneno yalikuwa mengi.
Kwa nchi. Sure.
Unajua mara nyingi Afrika haikuwa inaamini kwamba Tanzania tunaweza tukafika katika eneo fulani la ukubwa wa mpira. Na kimbilio kubwa ilikuwa ni COVID, kwamba pengine Simba inanufaika na COVID.
Yeah.
Lakini baada ya Simba tumeshuhudia Biashara United alitaka kurise na kushtua Afrika.
Yeah. Angeingia group stage.
Alikuwa ameshafanya upset ya timu kubwa kama Al Nassr ya Libya. Wanakuja na Mungu wanaingia group stage. Leo Yanga anakuja anapenya mpaka anafika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni statement kwamba mpira wa Tanzania sio tu kile mlichokuwa mnakifikiria, kwamba mpira wa Tanzania umeimarika na umekuwa. Na of course lazima tupongeze wawekezaji. Na mimi nasema mwekezaji mkubwa sio kwamba ni kwa sababu nipo hapa tu, lakini Azam TV imeboost sana mpira wa Tanzania kwa sababu kupitia kuonesha mechi za ligi kuu ya Tanzania, maana yake wawekezaji wamepata nafasi ya kuingia kwenye club zetu kwa kiamini kwamba watapata hiyo mileage ambayo sasa kadri wanapopata ushindi, wanapopata hiyo mileage kubwa, maana yake wanazidi kuweka pesa ambayo inafanya investment kubwa kwenye timu.
Mileage ya kutosha.
Tunashuhudia leo Simba na Yanga zinaweza zikapambania mchezaji wa national team ya nchi kama Mali, Senegal, DR Congo. Leo hadi imekuwa ni ndoto kwa wachezaji wa timu nyingi, nchi nyingi Afrika hii kuja kucheza katika soka letu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sio tu kwa Yanga lakini kwa mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Imeshtua Afrika kiasi gani? Kwa sababu jaribu kuangalia kwenye ligi ya mabingwa timu ambazo zipo kwenye nusu fainali zote ni za kaskazini mwa Afrika isipokuwa timu moja tu ya Mamelodi Sundowns ndio iko ukanda wa chini ya jangwa la Sahara. Lakini kwenye shirikisho ni kinyume chake. Timu zote ni za chini ya jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara. Timu moja tu ya USM Alger ndio ambayo inatoka kaskazini. Hii ni taswira ambayo inaakisi kitu gani katika mpira wa Afrika na utawala wa mpira wa Afrika ambao umezoeleka mara nyingi kwamba kaskazini kwa kipindi cha hivi karibuni wamedominate mpira wa Afrika?
Nafikiri wakati Yanga anatoa wake up call kwa bara la Afrika, nafikiri watu hawakuweza kuamka kwa wakati, kwa maana ya kwamba anaenda kufuzu nchini Tunisia kwa Club Africain pale pale wakati ambapo Club Africain ameenda kuifunga Kipanga mabao 7 kama utakumbuka.
Dhidi ya Club Africain.
Anacheza hapa, anatoka suluhu bila kufungana, watu wanaamini kwamba mechi imeisha. Anaenda Tunisia, anashinda kwa goli ambalo la muhimu sana. Kwa hiyo wakati huo Yanga anaitoa timu kutoka Afrika Kaskazini, ni kama watu walikuwa wanapewa wake up call ya Yanga kwamba tunakuja. So watu waka relax, wakaona kwamba pengine labda ni kubahatisha. Anaenda kwenye kundi ambalo anafika ile malengo kwamba imefika hatua ya makundi. Anaenda kucheza na US Monastir kama utakumbuka. Alidominate mpira lakini akafungwa, lakini akaona kwamba bado mali haijaweza kuisha. Anakuja na shinda mechi zake zote ambazo zimesalia. Una utaja Yanga ambayo ndio mara ya kwanza yani inarudi katika kipindi kama hichi, halafu inafika katika hatua kubwa kama hiyo. Unaweza ukasema cha kwanza, factor namba moja tunaweza kusema ni ukomavu ambao umekubalika na viongozi kuiamini timu ambayo ilikuwa imeanza kuijenga. Utakumbuka hii ni Yanga ambayo ilitolewa na Rivers United kwa maana kufunga mechi zote mbili, lakini haukuona wakilitibua benchi la ufundi. Walibaki na benchi la ufundi, wakaamini kwamba tutaweza kuongezea nyama nyama ambazo tutakuwa tunazipata ambazo zitakuwa zina quality kwa ajili ya kuboresha kile ambacho tunakitaka. Na kweli tukaona kwamba wakaongeza wachezaji ambao wana quality nzuri, benchi la ufundi likabaki lile lile. Kwa hiyo uongozi uliamini kwa benchi la ufundi ambao wapo nalo kwamba of course kwa kipindi hichi msuli wetu wa kuweza kuwa imara, tusubiri msimu unaokuja. Wamekuja msimu unaokuja, wamecheza na utakumbuka Nazareth, of course ilikuwa ni msuli mdogo kwao. Wamekuja Al Hilal, ambayo hii Al Hilal kama ingekuja kombe la shirikisho nayo ingefika hatua kama hii. Ukiangalia performance yake ambayo ilicheza katika ligi ya mabingwa katika kundi kama lile dhidi ya Mamelodi Sundowns, dhidi ya Al Ahly na kaenda kutoka kule Misri kama utakumbuka. Kwa hivyo kumbe msuli ambao alikutana nao Yanga katika hatua ya mtoano ya hatua ile ya pili dhidi ya Al Hilal ulikuwa ni msuli mkubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo of course baada ya kutoka pale wakasema hakuna shida, wakaenda katika hatua nyingine ya kombe la shirikisho akafuzu. Kwa hiyo unaweza kusema ni miongoni factor yake moja nyingine ni uongozi kuamini kile ambacho uko nacho. Lakini factor nyingine unaweza kusema ni baadhi ya wachezaji kuwa na kiu zaidi ya mafanikio. Katika nyakati kama hizi, wakati ambapo unakuwa na wachezaji wengi wa kigeni wanaamini huu ndo uwanja mzuri wa kujiuza barani Afrika. Kwa hiyo Yanga imekuwa ni platform kwa baadhi ya wachezaji. Leo hii Mayele kama sio kwa asingekuwepo Yanga, kina Juma Shabani, kina Kennedy Musonda, majina yao yangesikika wapi hapa Afrika? Kwa hivyo wameona kwamba hiyo ni Yanga ni platform, kina Stephane Aziz Ki pengine. Kwa hiyo imekuwa ni platform kwa baadhi ya wachezaji wa kigeni. Sasa hivi wameanza kujiuza, wanasikika katika bara la Afrika, wanatamba kutoka performance ambao wameonyesha. Lakini pia kitu kingine unaweza kusema ni kukua kama kwa soka la Tanzania, kwa maana competition imekuwa ni kubwa sana. Leo hii hata ungesema unaichukua Singida Big Stars unaweka kwenye ile kundi, angeweza kuperform kwa kiasi chake. Kwa hiyo unasema kukua kwa ile performance ama ile competition ya ligi ya ndani imeweza kuwa nzuri. Lakini pia factor nyingine kubwa zaidi nasema ukiweza kudominate soka la ndani 100% hauwezi ukakwama kwenye ligi barani Afrika. Kwa mfano tumeona Al Ahly akisumbua bara la Afrika. Ndani amekuwa anafanya kazi nzuri sana. Mamelodi Sundowns ambao tunamuona sasa hivi amekuwa ndio kama kigingi kikubwa. Anachukua kombe mara ngapi mfululizo kombe nchini kule South Africa. Kwa hiyo kumbe Yanga kutoka akiwa unbeaten ni michezo 49 msimu uliopita, anaonyesha kwamba nina uwezo mkubwa sana kwa sababu tayari soka la ndani amedominate vizuri, amekuwa ni imara katika kila engo, ana kikosi kipana na msuli mzuri wa kiuchumi kwa sasa. Kwa hiyo ni timu ambayo haijaenda kukubahatisha. Tunasema bahati inamfuata mtu ambaye ameitengeneza.
Ila hiyo ni nati ambayo haingii kwa Marumo Gallants. Yaani ni nati ambayo ukiiweka kwa Marumo Gallants inakataa, inakwambia hapa
Inapwaya.
Unajua Marumo nao ni mara ya kwanza kushiriki.
sio sehemu yake. Au kwenda kuiangalia kwa Raja haiwezi kukaa hiyo nati.
Yeah.
Kwa hiyo sio kila nati inaweza ikaingia kwenye kila kwenye kila eneo.
Lakini Ngoda, unajua Marumo Gallants ni mara ya kwanza kushiriki. Ni mara ya kwanza kushiriki kombe la shirikisho na ni mara ya kwanza kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo unaweza kusema ni kama zina ugeni katika hiyo space ya nusu finali. Kwa hivyo pengine inaweza kuwa ni mchezo ambao unabeba intention kubwa sana. Yaani kila mtu anaona kwamba hili eneo sijawahi kufika, natakiwa nifanye kitu cha ziada.
Mwamnyanyi, kwa kuiangalia ile skeleton ya mashindano ya shirikisho kutokea ilipokuwa robo finali, Yanga kuvuka kikwazo cha Rivers United, lakini mlima ambao umebakia kwake dhidi ya Marumo Gallants, na kama atavuka hapo fainali ni aidha ya ASEC Mimosas na USM Alger.
Unaweza ukasema Yanga ni kama mkulima ambaye amekwenda shamba kulima, lakini amefika na akaona kuna sababu ya kurudi na kuni sasa.
Sio tu kuni peke yake.
Mboga, kokoro, vingine vyote.
Mboga, maji, yaani anatakiwa kurudi na msosi uliokamilika. Unajua ili uweze kujua uwezo wa timu kati ya hizi ambazo zimebakia na pale ambapo ilitoka, ukifanya analytical analysis unaangalia performance ya ujumla ya timu na wachezaji. Ukienda kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja wa timu zote ambazo umezitaja, mimi nafikiri timu ambayo pengine ilikuwa inaonekana kama ina historia ya utishio ilikuwa ni Pyramid ya Misri, lakini timu nyingine zinazobakia zinakupa sifa tofauti tofauti.
Yes.
Yanga wana kitu ambacho Musukula alianza kusema mwanzoni na Charles juu ya namna gani ambavyo hiki kinachofanyika sasa hivi si kitu ambacho kimetokea tu kama usiku, yes.
Overnight.
Ni kitu ambacho kimeanza kutengenezwa kuanzia nyuma kidogo, na hasa baada ya Yanga kufanya usajili wa kishindo wa wachezaji wengi ambao wana experience na michezo ya bara la Afrika. Hawa kina Tuisila, kina Yani Kibangala, kina Khalid Aucho. Unamsema Khalid Aucho amecheza Misri, unamsema Danili Bangala amecheza michuano hii mpaka hatua kubwa,
Tuisila amechukua ubingwa.
Tusila na kombe ana medali.
amechukua ubingwa.
Tuisila medali kabisa.
Unamzungumza Djigui Diarra amecheza timu ya taifa ya nanili ya Mali. Unazungumza kila engo, akina Aziz Ki Burkina Faso.
Stefano Aziz Ki unamzungumza akashacheza Champions League.
Kwa hiyo kila sehemu ambapo unaenda unagusa utakuta kuna profile inayokuambia ninakudai uhakika wa mafanikio kwa Yanga Afrika. Ukienda kwa mfano kwenye timu kama ASEC Mimosas, utasema moja kwa moja ASEC ni kama chuo fulani ambacho wenyewe kazi yao kubwa wanajaribu kutengeneza vipaji alafu vitoke. Sasa katika hali ya kutengeneza hivyo vipaji unakutana na timu ambayo inaweza kucheza kiushindani. Ndio maana moja kati ya timu ambayo ukikutana nayo lazima uwe makini kwa sababu wanacheza collectively ni ASEC Mimosas.
Astek Mimosa.
Ukiwaangalia USM Alger wanabebwa na nguvu ya ubora wa utengenezaji wa wachezaji kutoka Afrika ya Kaskazini. Yaani mchezaji ambaye unamkuta yuko complete, yaani zile technical zote za kimpira unakuta ni mchezaji amekamilika.
Ready made.
Ni ready made na yuko tayari kwenye matumizi. Sasa hapa kuna vitu vinachanganyana. Kwa mfano Yanga wana wachezaji ambao wako tayari kwenye maturity yao, ambao wamesha prove kwenye maeneo mengine na wanaweza ukawapa lengo kwamba jamani, hapa tunatakiwa tutembee mita 5 na wakafanikiwa kutembea. ASEC Mimosas ni wale ambao wanataka kuambia sisi tutaimba kama kwaya. Yaani ili tufanikiwe lazima tucheze wote kwa pamoja. Lakini ukija kuniambia ni point mtu mmoja mmoja kwamba amefanikiwa, bado huwapati sana. USM Alger vivyo hivyo. Marumo unavyowazungumza ni kama vile wamezira kusikiliza kelele nyingine zozote, wameshughulikia jambo hili tu la Confederation.
Huko kwingine kote mtu ache kwanza.
Kwa sababu huku kwenye ligi ya South Africa wanakwenda kushuka daraja.
Nafasi ya 14.
Lakini sasa okay, sasa tumeamua kwamba wacha tukafie ugenini huko huko kwa maana ya vitani.
Ile ndio tafsiri ya kukata pua unge wa jihi.
Kata pua unge wa jii. Sasa unaona hizo sifa tofauti za timu zinavyotengeneza spirit ya kiuchezaji. Na ukizichukua zote kwa ujumla, tunasema mara nyingine, yani tafsiri ya uzoefu ni kiwango cha kuwa kwenye sehemu kwa muda mrefu alafu umepunguza kiwango cha makosa. Hiyo inakuwa proven kwa Yanga Afrika. Kwa mchezo kwa mfano kama jana ukiangalia, hautopata ile tactical chemistry kubwa kwa timu zote mbili, ila ilikuwa inakupa picha ya maturity ya wachezaji wa Yanga kwa jinsi ambavyo Rivers walikuwa wamekuja. Rivers walikuja wakiwa wanajaribu kuwashinikiza Yanga physically pamoja na kwenye pressure ya kiakili. Lakini nataka uende ukarudie kuangalia calmness, utulivu waliokuwa nao Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani wanakuja watu wanapigana afu anaanzisha pass kama vile si jambo la kustusha sana.
Hakuna kilichotokea.
Angalia utulivu waliokuwa nao Djigui Diarra. Mnakuja lakini anachukua mpira anapita mbele yako hapo hapo. Hiyo haitokei tu kama vile mchezaji ambaye ndo anakuwa hivi. Mchezaji ambaye anakuwa lazima akianza kuona shinikizo linakuwa kubwa, automatically anapoteza ile hali yake ya kuamini anachotakiwa kufanya. Na tunasema kwenye football ni vitu vitatu. Eneo lako la kichwani uwe sawa sawa, litengeneze technical ability yako ifanye kazi sawa sawa, ndio uje kwenye tactics iweze kuimplement. Sasa kwa timu zote hizi ambazo umeuliza kwenye msingi wa swali, mimi bado ninaona Yanga wana nafasi ya kurudi na ubingwa kama watabakia kwenye spiriti na nidhamu hii ambayo wameionyesha. Kwa timu zote ambazo zimecheza, USM Alger siwaoni kama wanaweza wakafanya. Tumeangalia mchezo wao dhidi ya nanili, dhidi ya AS FAR Rabat.
As FAR Rabat.
Ni timu ambayo inaruhusu kufungika na inakufunga kama umefanya makosa.
Silaha yake ni ile Manchester City ya Pep Guardiola. Yaani wewe ifunge tatu itakufunga tano.
Yes. Yes. Sasa hiyo nifunge afu nifunge tatu, inatokana na mimi kiwango changu cha makosa. Hawana zile technical ability ambazo zinaweza kulazimisha sana wewe ukafanya makosa, ila wanataka wasubiri ufanye kwanza wewe makosa alafu ndio wayatumie. Sasa ukiangalia Yanga jinsi wanavyocheza, hawakuruhusu sana wao kufanya makosa ili waweze kutumia hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa timu zote hizi kwangu mimi naona timu ngumu ambayo inaweza ikaisumbua Yanga kwa sehemu fulani ni ASEC Mimosas kwa sababu ya kucheza collective, lakini zingine uwezekano wa Yanga kurudi na kuni na mboga na kila kitu.
Sawa, wananchi wameingia shamba na tayari wamekwisha lima ngwe waliotakiwa kulima, na hivi sasa wanachoangalia kama alichokisema Mnyanyi, watakiwa kurudi na kuni, mboga, ikiwezekana pia na furushi la mihogo, warudi na chakula complete.
Na bahati nzuri kama ni shamba la miogo unapata hapo hapo.
Na inawezekana. Of course muhogo wenyewe una kuni, muhogo una mboga, muhogo una chakula. Kwa hiyo muhogo, kama mtu akikwambia bwana Charles una sifa ya muhogo, kama una 5,000 mpe akanywe chai. Ukizungumzia mafanikio ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, huachi kuwazungumza Simba ambao wameingia hatua ya robo fainali takriban mara 4 katika kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Licha ya msimu huu kuishia katika hatua ya robo fainali, lakini kuna statement fulani hivi ambayo wameituma katika mpira wa Afrika, hasa katika mchezo wao wa mwisho ambao walikwenda kucheza dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca pale Stade Mohamed wa tano. Charles, Simba kuishia hatua ya robo fainali mara 4 kwenye michuano ya CAF. Kipi hasa ambacho tunaweza kukizungumza kama ni sababu ya wao kukwama? Ni kutokana na ubora wa timu ambazo wanakutana nazo wakati wanaitafuta nusu fainali, au kuna vitu ambavyo ndani ya Simba wenyewe vinawakwamisha wao kufikia hayo malengo ya kuingia katika hatua ya nusu fainali ambao wamekuwa wakiimba siku zote?
Of course kuna sababu nyingi za kwa nini Simba anacheza awamu nne ndani ya miaka 5 ya hivi karibuni anaishia hatua ya robo finali katika mashindano ya klabu Afrika. Umezungumzia swala la ubora, of course I agree, naunga mkono kabisa ubora wa timu pinzani, kwa maana ukiangalia trend ya hatua ambayo Simba anaingia ni awamu ya kwanza 2018 19 anaingia hatua hii ya robo finali, anatolewa na TP Mazembe. Wote tunaifahamu TP Mazembe ambayo ilikuwa ndio inamalizia ubora wake.
Inamalizia bora ile
Lakini anakuja awamu iliyofuata anacheza na Kaizer Chiefs ambayo Kaizer Chiefs ilifika fainali ya hiyo hatua mwaka huo. Msimu uliofuata kufanya vizuri katika kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa Afrika, akadondokea kwenye kombe la shirikisho Afrika, akaishia robo finali against Orlando Pirates ambaye alicheza fainali ya mashindano haya.
Orlando fainali,
Msimu huu Simba anatolewa na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa mashindano. Raja, tunaizungumzia Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca
Yaani ukiangalia trend maana yake ni timu moja tu ndio haikuingia fainali. Ni TP Mazembe, ambayo TP Mazembe kama kumbukumbu zangu hazijapotea, timu ambayo ilimtoa TP Mazembe katika nusu finali ndio akaja kuchukua ubingwa.
ndio ilienda fainali.
Si unanielewa? Kwa hiyo klasi ya timu ambazo kwanza anakutana nazo Simba ni klasi timu ambazo ni bora, timu ambazo zina experience na timu ambazo zina wachezaji wa daraja la juu. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, naamini Simba anaangushwa na ubora wa kikosi chake. Yaani alijitahidi, yani lazima tuwapongeze. Mimi nawapongeza Simba kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda anaonesha, unajua maendeleo ni mchakato. Kuna maendeleo ambayo yanakuja ghafla ndani ya muda mfupi. Tumezungumzia kwa mfano kama Yanga ni msimu wake anaingia moja kwa moja makundi na anafika nusu finali, lakini kiutaratibu wa mchezo wa mpira matokeo mafanikio ni mchakato.
Ni gradual process.
Yes. Sasa ukiangalia msimu wa kwanza aggregate Simba anatolewa kwa maana matokeo ya jumla anafungwa 4-1 na TP Mazembe, hapa sare ugenini 4-1. Lakini kulikuwa na improvement katika awamu iliyofuata ambayo alicheza robo finali, anatolewa kwa tofauti ya 4-3
Hapa ilikuwa suluhu ya TP Mazembe.
hapa ilikuwa ni suluhu. Anakuja kutolewa na Kaizer kwa matokeo ya kufungwa 4 ugenini, nyumbani anashinda 3. Msimu uliofuata na against Orlando Anatai 1-1, anashinda moja nyumbani, anafungwa moja ugenini, anatolewa kwa penalty.
4-3 penalti.
Anakuja na Wydad hivyo hivyo, 1-0 nyumbani, 1-0 away. Kwa hiyo unaona kabisa Simba kuna hatua fulani ambayo kwanza ameweza kumaintain kufika hiyo robo finali, lakini alikuwa anakosa consistency ya kumaintain kupata matokeo mazuri nyumbani, lakini katika mechi tatu za mwisho, yani katika awamu tatu za mwisho anazofuzu robo, anapata ushindi nyumbani, lakini ni ushindi ambao haumwezeshi kuqualify.
Kuqualify.
Sasa lesson inayokuja ni ipi? Maana yake Simba eneo ambalo limemwangusha ni safu ya ushambuliaji. Kwa maana hiyo Simba akiongeza quality katika eneo la ushambuliaji anafanya nini? Ana possibility
Kwa sababu watu wanawaza hivi sasa kwamba kama mechi ya kwanza angeshinda walau 2-0, angalau 2-0. Ile mechi ya Wydad ya ugenini,
yeah.
Kuna kitu Ngoda lazima, yani unajua kuna general reality, ukweli ule wa ujumla, alafu kuna concepts ambazo zina drive kutengeneza hiyo general reality. Yani wewe leo kuitwa Ngoda, kila mtu anaweza kawa anajua uko wewe ni Ngoda, lakini Ngoda ni nani katika utendaji, yukoje yukoje? Tunahitaji concept ya kujua unaishije, unafanyaje. Hata kwenye mashindano namna hiyo vitu hivyo vinakuwa applied kabisa. Kwanza ni status yenyewe ya mashindano. Nenda kaangalie watu walioingia kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa, utakuta namba zimejipanga almost vile vile.
ligi ya mabingwa,
Unazungumza Ahly yupo namba 1 kwenye renki ya CAF.
Wydad ya CAF
Wydad namba 2 yupo. Namba 3 unamzungumza Esperance yupo.
Esperance.
Namba 4 unamzungumza Mamelodi ambaye yeye ndio kidogo kachomoka hapa kasogea hapa kwenye namba 4.
kapanda.
Kwa hiyo hiyo tu inakuonyesha kwamba si tu alichokisema Charles kwamba ubora wa kikosi cha Simba haujafikia ile hatua ya kuweza kuprove kwamba sisi tunaweza kushindana na miamba mingine, lakini ni ubora pia wa hii miamba mingine ambayo imekuwa ikishindana na Simba. Ndio maana unaanza kuwapongeza Simba kwa sababu pamoja na upungufu wa ubora wao bado kuna maintenance walioifanya ya kuweza kujitunza kwenye hizo hatua za robo finali. Na ukichukua Simba jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, nafikiri wanaanza kutishia hivi, kwa sababu naenda hata kwa Mamelodi ambao tunasema sasa hivi kidogo kila ukigeuza shingo unaweza kusema Mamelodi. Ukigeuza shingo sasa inakwambia Mamelodi. Yaani kwenye timu zote kwenye hizi ya kuchukua ubingwa, Mamelodi huwezi kuwaondoa.
Contention ya kuchukua ubingwa msimu
Lakini waangalie wamefanyaje. 2016 nafikiri ile ndio walichukua eh. Ukitoka hapo walikuwa wanaenda wanasogea wanafanyaje? Wanatoka.
wanatolewa.
Mamelodi sasa hivi akutana na Ahly, Ahly ndo anawaza namna gani ya kumfunga Mamelodi. Lakini ilikuwa ni ngumu timu za kutoka sijui ukanda wa Afrika Mashariki, sijui Magharibi kwenda ukanda wa Afrika Kaskazini, alafu zikaenda zikapata matokeo kama ambavyo Mamelodi anafanyaje? Anapata. Anaenda anamtandika mtu goli 4 kule huko anamiliki. Kwa hiyo nafikiri ule ubora wenyewe wa kimashindano, kuheshimu pia mashindano ya Confederation, lakini bado timu zilizopo kwenye mashindano ya CAF Champions League uziweki sawa sawa kwenye level hii nyingine ya Confederation.
Hao ni Simba ambao bado wanaitafuta nusu fainali, lakini kwa kitu ambacho wamekifanya naweza nikasema kwamba upande wa tactical walishamaliza katika mechi dhidi ya Wydad, wakasalia tuna sehemu ya bahati kwenye mikwaju ya penalty, na bahati ama siku zote tunasema penalty hazina mwenyewe, ikaja ikaangukia wao kuondoshwa kwa mikwaju ya penalty kama ambavyo ilitokea kipindi ambacho wanaondoshwa dhidi ya Orlando Pirates. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa ni Geoffrey Mwamnyanyi, Leonard Msikula pamoja na Charles Abel Kisu. Hii ni dakika 90 ya Azam Sports. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea kwenda kuangalia nusu fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports. Shukran kwa kuendelea kuwa nasi katika dakika 90 ya Azam Sports. Tumetoka kuizungumza kwa upana sana michuano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho kwa wawakilishi wa Tanzania, na sasa Young Africans akiwa anapiga hesabu za namna gani ya kuweza kuvuka kigingi cha Marumo Gallants ili kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, Leonard Msikula pamoja na Charles Abel. Tunaendelea na dakika 90, lakini kwa sasa tunajikita kwenda kuangalia michuano Ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo ipo katika hatua ya nusu fainali. Nilikwambia viwanja viwili vinakwenda kuwaka moto, uwanja wa Liti pale Singida na uwanja wa Nangwanda sijaona pale mjini Mtwara. Leonard, kila siku zinavyozidi kwenda joto la hizi nusu fainali linazidi kupanda. Alafu ni kama vile imetokea coincidentally, yani imetokea kama ajali hivi. Yanga anakwenda Liti, ana mechi mbili dhidi ya Singida Big Stars. Ana mechi ya ligi tarehe 4, afu akitoka hapo siku tatu baadaye tarehe 7
No mechi ya
Azam Federation.
anacheza Azam Sports Federation dhidi ya Singida Big Stars hao hao. Kwa Simba imekuja kutokea anakwenda kusini mwa Tanzania, ana mechi zake mbili.
ligi na Azam.
Anakwenda Ruangwa, anamulikwa na taa za uwanja wa Kassim Majaliwa dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa ligi. Baada ya hapo anatembea kilomita chache kwenda Nangwanda sijaona kwa ajili ya kuwakabili Azam FC.
Na kuongezea hiyo hiyo coincidence ilitokea kwa Yanga kucheza timu moja michezo miwili mfululizo, imetokea pia kwa Simba na michezo hiyo ya ligi pamoja na Azam Federation na IF.
Ndio. Of course. Walisafiri pamoja ile. Walimaliza mechi Benjamin Mkapa wakaondoka wakaenda Highland.
Walipiga Chamazi.
Walienda kutoka Chamazi
Walipiga Chamazi wakasema
Ndio wakaenda kule.
Highland Estate.
kuna ukigusa katika nyanja hiyo ya kombe la Azam Sports Federation, unajaribu kuangalia kuna timu ambazo zina matamanio ya at least msimu huu kuondoka na walau na kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Na unaweza kusema pengine Simba anaweza kawa na mtaji mkubwa zaidi kutokana pia hata na msimamo wa ligi unavyosema, kwa maana ya yeye Yanga pamoja na Azam na Singida Big Stars. Lakini pia kwa upande wa Singida naye anaonekana kuwa na uhitaji mkubwa sana wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na nafikiri kila timu nafikiri itakuwa imepata nafasi zaidi ya kujiandaa, wakati Yanga na Simba wakiwa katika joto la mashindano ya CAF, hizi timu zingine nafikiri zimepata nafasi nzuri sana ya kupumzika, kujiandaa hapa na pale. Lakini faida kubwa inaweza kuwa kwa zile timu ambazo zilikuwa zipo kwenye reli, kwa maana zinacheza michezo yao, kwa maana pengine walimu wanaweza kutumia michezo hiyo at least kusoma jinsi ambavyo wanaweza kwenda kumaliza michezo ambayo imesalia katika hiyo hatua. Nikigusa mchezo wa Yanga na Singida Big Stars, nafikiri utakuwa ni mchezo ambao unaweza kuwa na kisasi sana ndani yake, kwa maana ya kwamba Singida Big Stars wamekuwa na timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana hasa katika michezo hii ya Azam Sports Federation Cup. Utakumbuka mechi yao ya mwisho kwa maana ya robo finali akifunga Mbeya City kwenye ule uwanja wa Liti, na amekuwa na takwimu nzuri sana kwa ule uwanja. Na inaweza ikampa wakati mzuri kama Singida kuonyesha kile ambacho anacho, na anaweza akacompete na Yanga ambayo katika mzunguko wa kwanza walifunga goli 4 kama utakumbuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Maela akapiga hat-trick. Lakini unatazama jinsi ambavyo benchi la ufundi la Singida Big Stars ambavyo imekaa kwa muda kuisoma Yanga, na hata kocha ambaye yupo kwenye ile timu anaifahamu Yanga vizuri pengine, na ameweza
Ingawaje sio Yanga hii.
sio Yanga hii, na ameweza pengine kupata nafasi nzuri ya kuitazama mara mbili zaidi, na anakuja na mpango gani? Inaweza ikawa ni jinsi ambavyo inaweza kwake ni mtihani mkubwa, kwa sababu Yanga imekuwa na kocha ambaye yuko very dynamic, kwa maana Professor Nabi amekuwa na faida kubwa ya kuwa na wachezaji ya hiyo ni silaha ya Singida ambayo huyu jamaa Bruno Gomes, amini kwa maana ya Barroso.
Silaha nyingine ya Singida Big Stars hiyo hapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wakati msimu unaanza, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanyiwa madhambi sana kwa maana fouls ni hawa kina Bruno Gomez, kina Dario kama utakumbuka.
Dario.
Na walikuwa wakifanyiwa madhambi katika maeneo tu hatari. Yaani ligi tu inaanza kulikuwa kuna battle nyingi sana za physical. Sasa nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wametumia fursa ya madhambi kwamba mbona kwenye hii ligi kuna madhambi yanatendeka mengi katika maeneo kama ya hatari, alafu hamna watumiaji. Kwa hiyo nafikiri ameenda akaenda akafanya practice ya kupiga, na maana ana magoli mengi sana mipira iliyokufa. Kwa hivyo kwake kwa hivi kumchezea foul katika maeneo kama ya hatari kuna kama unampa penalty hivi na atakuadhibu. Nafikiri inaweza ikawa ni performance ya ambayo inaweza ikawa kwake ni mtani, ni kama fursa kwake, na ameshafunga Simba, ameshafunga Azam kwa staili hii. Ukija kwenye engo ya jinsi ambavyo unaitazama Singida kuiadhibu kwa maana Yanga, kama watakuja na mtindo kwamba wa kushambulia muda wote, sababu ni mchezo wa knockout, kwamba hakuna tena point moja, kwa hiyo lazima uwe na plan namba moja kwenda kuattack muda wote. Lakini kama watakosa balance kwa kile ambacho kiliwatokea EF dhidi ya Simba kwenye mchezo wa Chamazi, waliona kwamba wana uwezo wa kwenda kupishana na Simba kwenye maeneo ya transition na wakakubali kufunga magoli mengi. Na hata kwa upande wa Singida vile vile wanaamini kwamba wana wachezaji ambao wanaweza kwenda kucompete kwenye eneo la kiungo na kwenda kuwashambulia Yanga. Kwa hiyo kama watakuja pia na nidhamu ya mchezo, kwa maana kuheshimu kile ambacho wanaweza kuwa nacho nyuma kwenye safu ya ulinzi, kwao unaweza wakapata madhara na wanaweza wakafungwa. Lakini kama wataweza Kujipambanua vizuri kwa maana benchi la ufundi pamoja na wachezaji wakaweka constitution nzuri, kwa maana umakini mzuri katika eneo pia la kuzuia, wanaweza wakawapa changamoto Yanga, naweza kusema hivyo.
Charles Abel, marudio ya nusu fainali ya mwaka 2021 ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo ilichezwa katika uwanja wa
Maji maji
Majimaji pale Songea, Simba dhidi ya Azam, goli la Luis Miquissone baada ya free kick ambayo ilianzwa haraka na Simba wakatumia hiyo fursa, wakaja wakafunga goli na wakatinga katika hatua ya fainali.
Bernard Morrison.
Ni nusu fainali ambayo ina picha ngapi kwako wewe? Azam FC matumaini ya ubingwa baada ya kutoweka, wakawa wanapiga hesabu za top 4. Of course sasa hivi wana uhakika na top 4 kwa kiasi fulani. Wanachogombania pengine wao na Singida Big Stars, nani atamaliza nafasi ya tatu na atamaliza nafasi ya nne. Wanakwenda kucheza dhidi ya Simba, Simba ambayo imekuwa kwenye mfululizo wa michezo ya ligi na kimataifa. Ni nusu fainali ambayo ina picha ngapi katika uwanja wa Nangwanda sijaona?
Kuna picha kama 4 au 5 hivi za kuelekea mchezo huu wa fainali, wa nusu fainali kati ya Simba na Azam. Kwanza ni kiu ya kila upande kuchukua taji. Sababu ukiangalia wote hapo katika nafasi nzuri kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Of course kimahesabu Simba bado anao nafasi hiyo, lakini kiuhalisia Yanga ana mlima mrahisi wa kupanda ile ya ubingwa. Kwa hiyo taji ambalo linaonekana liko mbele na ya mbele ambalo linawezekanika ni taji la Azam Sports Federation. Lakini picha ya pili unayoipata ni kiu ya kisasi. Kwa maana kwa upande wa Simba wana shabaha ya kulipiza kisasi ya mwenendo mbaya ambao wamekuwa nao dhidi ya Azam katika ligi kuu msimu huu. Unajua mechi ya kwanza walipoteza kwa 1-0, mechi ya pili wamepoteza kwa
1-0.
No, wametoka sare.
Sare.
mechi ya kwanza walipoteza.
Walipoteza ya
Ya pili wametoka sare.
Ya pili
pili na wametoka sare 1-1.
Yes.
wametoka sare. Kwa ukiangalia maana yake ni kwamba msimu huu Azam imenyima Simba pointi 5 za ubingwa za ligi kuu.
Wao wamechukua pointi 4.
Ehe. Kwa hiyo hebu imagine kwa mfano kama Simba angeshinda zile mbili against Azam, wangekuwa na tai na Simba angekuwa yuko juu kileleni.
Ya maana wangekuwa wametai sasa hivi kwa pointi na Yanga kwa magoli.
Kwa hiyo kama Simba anakosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, automatically Azam amechangia kwa asilimia kubwa Simba kuchukua ubingwa. Lakini kwa Azam naye jambo la tatu anaingia na kisasi cha 2021. Unajua ni mechi ambayo iliibua controversy nyingi hasa kutokana na lile bao jinsi lilivyofungwa na maandiko ya zaka za kazi yamekuwa mengi ya mpaka kesho bado ni tukio ambalo halijasahaulika ni wao.
Yapo.
Lakini jambo lingine ni heshima. Unajua ni mchezo ambao unamaliza hatima ya timu msimu huu. Yaani unapoingia fainali maana yake unakuwa na uhakika ninaweza nikapata. Lakini ukishaondoka hapa maana yake hauna nafasi nyingine ya ku.
Kabati inaweza likawa na vumbi.
Yeah, of course. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hii ni mechi ambayo pengine inaweza ikawa mechi bora zaidi ya nusu fainali kwa sababu ni mechi ambayo haina hata timu moja inayosema kwamba, yani ambayo yenyewe inaingia kwa kusema kwamba labda inacho kitu kingine cha kushika mkononi au kina uhakika wa kushika mkononi. Lakini kwa Simba kwa maana ya kwamba Simba possibility ya kutoa ligi kuu ni ndogo na kwa Azam possibility ya kutoa ligi kuu ni ndogo, na bahati nzuri zinakutana timu ambazo zote zipo katika kiwango bora kwa siku za hivi karibuni. Simba katika mashindano ya kimataifa na ya nje na ya ndani, lakini pia Azam katika mashindano ambayo ya ndani.
Yanga ana mechi tarehe 4 dhidi ya Singida Big Stars hapo Politi. Ana mechi tarehe 7 hapo hapo dhidi ya Singida Big Stars ya nusu fainali, alafu ana mechi ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants siku tatu zijazo, kwa maana tarehe 10. Ni fixture ngumu kiasi gani na impact yake ni nini kwa Yanga na kwa Singida Big Stars katika mchezo wa nusu fainali?
Kwanza impact yake ilishaanza kuwa solved, ilianza kuanza kuondolewa na Nabi kwa jinsi ambavyo amekuwa anafanya rotation ya kikosi chake. Tunazungumza mchezo kama wa jana, Nabi anakwenda nusu finali, amecheza bila Yannick Bangala,
Yes, bila Lomalisa, bila Juma Shaban,
bila Lomalisa, bila Juma Shabani. Lugha nyepesi ni kwamba bila Kennedy Musonda, lugha nyepesi ni kwamba tayari anayo reserve ya energy kwenye ghala lake.
bila Kennedy Musonda.
Lakini kingine ambacho na hii sio tu kwa Yanga peke yake. Hii michezo yote ya nusu finali kwa mfano ya Simba na Azam, Singida na Yanga, kitakachoweza kuwafanya Azam na Singida kuwa salama ni pengine ni fatiki ya wachezaji wa hizi timu mbili kwa sababu ya maeneo makubwa mawili. Moja, wamepita kwenye kiakili, wamepita kwenye level ya kiushindani na timu ngumu sana. Na wameshiriki michuano ya kimataifa na timu ambazo Zinatokea machoni pako si vile ambavyo umezizoea kutoka kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo kujipanga, kuwa na ile tactical maturity, alafu unakuja kucheza mechi na watu ambao umewazoea, inakurahisishia angalau. Yaani sasa na wewe ufike form 6 alafu unaambiwa sasa kuna mtihani wa form 4 hapa. Kama ulisoma kweli mpaka umefika form 6, maana yake utaufanya bila tatizo lolote. Lakini kama ulikuwa umebabia babia, umekopi sehemu, lazima mtihani wa form 4 kutoe jasho. Kwa hiyo hiyo la kwanza. Lakini cha pili unaangalia fitness. Wamecheza mechi ngumu ambazo zimekuwa na mfululizo. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba na Yanga wako fit. Kwa hiyo ile tactical maturity na competition ambayo wamekuwa nayo kwa siku za hivi karibuni pamoja na fitness walionayo, ukilinganisha na mapumziko ambayo Azam wameyapata pamoja na Singida wameyapata, nafikiri wanaweza wakachelewa zaidi kuingia wao mchezoni kuliko Simba na Yanga watakavyoingia. Sasa kwa mchezo kama wa Singida,
Kwenye hiki kipindi Mwamnyanyi ndio unakuta kocha anaita mechi za kirafiki hivi, hata kama ziwe ni mechi za yani mechi mazoezi, yani kwa ajili tu ya kunyanyua, kwa sababu wamekaa muda mrefu bila kucheza competitive match. Kwa hiyo anajaribu kutafuta angalau mechi ya kirafiki hapa katikati wacheze, ili angalau kama sio kulingana basi wasogee kwenye fitness ambayo wenzenu wanakuwa wanayo kwa sababu ya kucheza mechi mfululizo.
football psychology na football science vinakuambia kitu kimoja. Kwenye football psychology nakwambia namna unavyopiga penati mazoezini, kiwango chako hakiwezi kufika hata 60% ya vile ambavyo ukipiga kwenye uhalisia kwenye mechi.
Utapiga kwenye mechi.
Kwa sababu makadirio yako na uhalisia wa pressure vinakuwa si vile ambavyo utavipata kule. Kwenye eneo la fitness, unapocheza michezo mingi kwenye mwili wako unafungua vitu vinaitwa glycogen stores. Vichumba ambavyo vinatengeneza energy yako kwenye kucheza. Na binadamu anavyoutumikisha mwili wake ndivyo ambavyo anaimarisha misuli yake. Hiyo ndio sports science inavyozungumza. Kwa hiyo uimarishwaji wa misuli ya wachezaji wa Simba na Yanga kwa jinsi ambavyo wametumika ni tofauti na utakavyoita mechi za kirafiki za kawaida. Kwa sababu mechi za kirafiki unaweza kutest patterns ya ushambuliaji au katikati midfield au huko, au kutengeneza tu team coordination kujua inachezaje.
Okay.
Lakini ile test ya kiushindani inakutaka uwe kwenye platform hiyo ya kiushindani. Kwa hiyo hata kama wamecheza mechi za kirafiki bado glycogen stores zao hazitakuwa zimefunguka kama ambavyo Simba na Yanga wamezifungua. Uimarifu wa misuli yao itakuwa haujaimarika kama vile ambavyo Simba na Yanga wamefungua. Challenge ambayo mimi naiona kidogo ambayo nafikiri zaidi inajengwa kwenye mazingira ni namna ambavyo kwa mfano Yanga alikuwa anasema Chazi hapa juu ya ubingwa. Yanga wana mchezo mmoja nyumbani. Michezo mingine iliyobakia wanacheza
Yeah. Wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji nyumbani. Wana Prison, wana Mbeya City, Singida Big Stars.
nyumbani, lakini wana mechi na Tanzania Prisons, Mbeya City na Singida Big Stars ambao watamalizana huko. Mbeya City anakimbia kushuka daraja na kucheza playoff. Tanzania Prisons anakimbia pia anaondoka huko.
Prison, yes. Singida Big Stars ana nafasi ya tatu.
Singida Big Stars anataka nafasi ya tatu angalau akashiriki michuano ya kimataifa.
Ya nne pia atashiriki, lakini hela zile za Azam unajua zile nafasi ya nne na tatu tofauti.
Ndio nasema yani sasa akipotea hii maana yake Azam akija hapa anamsogeza, alafu anaweza kawa anaangalia mazingira yangu yanakaaje. Lakini pia umesema vizuri swala la pesa.
Mzigo.
Kesho msimu unakuja tunasajilije?
Ile 500, 250, 125 eh? Si ndio Chazi?
Inaweza kakimbia.
500, 250, 125.
Kwa hiyo kinachokuwa mazingira yanaweza kawa ni magumu kidogo. Sasa inapokuja kwenye mazingira unaangalia ni timu ipi tactically inaweza kudinai kuweza kutokufungwa na Yanga au na Simba izikiwa kwenye hali ambayo imekuwa nayo kiushindani. Sasa kwa Singida Big Stars unaweza ukaisemea kwenye eneo moja tu, kwenye eneo la aina ya wachezaji ambao wamekuwa nao. Lakini kwa sababu pia mechi zote zinachezwa pale Liti, kuna spirit inaibuka tu kwa sababu kwenye timu kwamba inawezekanaje tupoteze michezo yote hapa hapa.
Hapa.
Sasa ikishafika kwenye hiyo mkawa na spirit zaidi kuliko kwenye tactical awareness, maana yake mnaweza mkaadhibiwa kutoka kwenye spirit hiyo ambayo mmekuwa nayo. Lakini kama mta raise spirit alafu timu pinzani kama Yanga wakawa wamecheza wakawa kwenye fatigue au wakacheza kama vile ambao wamecheza na EF, wanaweza wakanufaika na hiyo hali ambayo wanaipata. Kwa hiyo ni michezo ambayo iko very tricky, lakini mimi naona zaidi inaweza kuamliwa na maeneo hayo mawili tu. Eneo la utimamu wa mwili wa timu hizi mbili pamoja na eneo la saikolojia ya wachezaji pamoja na technical bench.
Yanga pasi na shaka atakwenda kwenye hiyo mechi akitaka mechi zote. Yaani akitaka mechi ya ligi kwa sababu anautafuta ubingwa na gap sasa hivi limepunguzwa kwa pointi 5, lakini ataitaka pia mechi ya SFC kwa sababu ya kujihakikishia kutoa mataji mengi katika msimu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga tayari wameshabadilisha gia hewani, wanakuambia msimu huu ni msimu wa kuchukua mataji manne. Yaani wachukua ngao, wachukue ligi, wachukue ASFC na wachukue kombe la shirikisho Afrika. Yaani gia imebadilikia hewani. Sio elewa. Lakini kwa Singida Big Stars unawaona wakishikilia msemo wa kwamba mshika mawili moja umponyoka na wakataka kushika moja. Kama unakuwa kwenye viatu vya Hans van der Pluijm, moja ambayo unaweza kuishika ni ipi kati ya ligi na kombe la shirikisho la Azam Sports?
Yaani unaweza wakati unapigia hesabu, nafikiri ni vyema sana kujua anayekufanya au yani mlima ambao unaokuja mbele yako ni mlima upi na unakutosheleza wewe kwenda sehemu gani. Yaani kabla hujachukua mahesabu unataka kuyapiga wewe. Kwa maana ya kwamba kwa upande wa Singida Big Stars kutamani kwamba bora nimalize kitu kimoja ni heri awe na 50-50, kwa sababu anaweza akatamani kimoja zaidi ambacho anaweza akakikosa. Alafu kimoja ambacho alikuwa amekiwekea uzito wa chini akawa pia amekosa zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama anaweza akaamini, awe na kuamini kwamba ajiandae vizuri, yani kikosi chake akiandae vizuri, kikompete katika mechi zote mbili. Sasa inategemeana una silaha zipi, unatendea kazi vipi ambavyo vitakuwezesha wewe kukompete katika hizo mechi zako zote mbili. Una kikosi ambacho ni at least ambacho kinaweza kikacheza mchezo wa kwanza kikashuka energy yake na kikaingia mchezo wa pili kikacheza. Kwa hiyo kama atakuwa yuko hivyo, nafikiri itakuwa kwake ni changamoto zaidi. Kwa hiyo lazima ajue kwamba timu ambayo anacheza nayo inaweza ikaja kwenye mechi ya kwanza na wachezaji wengine na mchezo wa pili wakaja wachezaji wengine kabisa tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni ngumu kwa upande wake, na nafikiri tu haeki 50-50, yani si mchezo mmoja usio na asilimia kubwa zaidi kuliko mwingine. Haje tu kwenye upande wa kuamini kwamba michezo yote miwili kama akiweka concentration kubwa zaidi, akipanga safu yake ya ushambuliaji, ya ulinzi na kiungo kwa vizuri kwa kuwasoma Yanga, wanaweza wakapata at least ushindi katika michezo yao miwili.
Charles, unamuona kocha Robertinho akifanya rotation kwenye mechi yake ya ligi dhidi ya Namungo, au unamuona naye pia akitolea macho hizi alama chache ambazo zimebakia kati yake na washindani wake Yanga katika mbio za ubingwa, na akaweka full booster kwenye mechi yake dhidi ya Namungo, na akaenda kuweka full booster pia dhidi ya Azam katika mechi ambayo ni muhimu inayomweka karibu na taji zaidi?
Ukiangalia trend ya mechi zilizopita hasa dhidi ya EF inakuonesha ni kwa namna gani mwalimu Robertinho ambavyo ameanza kutengeneza wigo mpana kwa wachezaji wake wengi kuwatumia katika mechi. Kwa hiyo ukiangalia kwanza quality ya Namungo sio Namungo ambayo tumeizoea, yani sio Namungo ya misimu mmoja au miwili iliyopita ambayo ilikuwa unapokwenda kucheza nayo kwake unatakiwa upange upige hesabu mara mbili mbili. Namungo imedrop kwa namna moja au nyingine, na haijawa na wachezaji wengi wa class ambayo tulikuwa tunaiona kama kile kipindi kile ambacho kana wakati kina Lucas Kikoti, wakati kina Abedi Athmani walivyokuwa katika ubora wao. Kwa hiyo kina Sixtus.
Na Sabilo wakiwa kwenye ubora wao.
Kwa hiyo naamini kwa nature ya mwalimu Robertinho, target ya Simba sasa hivi kwa asilimia kubwa ni Azam Sports Federation. Naona mchezo mkubwa dhidi ya Azam. Nadhani kutakuwa na mabadiliko tena makubwa katika kikosi chake kitakachocheza dhidi ya Namungo, lakini bado sio excuse kwa maana ya kusema kwamba eti au labda eti iwe ni sababu ya utetezi kwa matokeo yoyote ambayo yatatokea, kwa sababu ukiangalia wachezaji Simba ina kundi kubwa la wachezaji ambao kama wanapata exposure ya kucheza mashindano makubwa wanashindwa nini kucheza against Namungo away. Kwa hiyo naona mwalimu atafanya mabadiliko ya kikosi katika mchezo dhidi ya Namungo, lengo labda kwa kuwa accommodate katika mchezo utakaofuata baada ya hapo ambao ni dhidi ya Azam FC. Lakini matokeo ya aina yote sidhani kama itakuwa ni sahihi mwalimu yani kubeba lawama hiyo, hapo mambo yatakuwa tofauti kama ukipanga yuko kikosi.
Kichwani mwako Mwamnyanyi, ushai imagine finali ya ASFC msimu huu? Yaani kuna kipindi ulishakaa ukaona mbona kama kuna timu fulani na fulani zinakwenda Mkwakwani.
Yeah, watani wa jadi.
Watanajuaje? Umewaona wakienda Mkwakwani.
Naona kama wana dalili hizo.
Okay. Leonard, umeshaiwazaga finali hivi?
Nafikiri kwangu natazama kuona watani wakienda kumalizana at this time finali.
Okay.
Unaona last time walikuwa nusu finali, walimalizana nusu finali, lakini this time naona wanaenda kumalizana Mkwakwani Tanga.
Itakwenda kuwa kama Kigoma. Charles, unaona hivyo? Okay.
Naomba ni reserve my comment kwa leo. Kwa leo swali gumu sana hilo.
Katika hizi mechi tatu, yani katika mechi tatu za mbili za nusu finali na moja ya finali, katika mechi tatu mbili zinachezwa Pwani.
Mungu akipenda inshallah nitakuwepo Tanga.
Twende Mtwara kwanza.
Kaka, Mungu akipenda nitakuwepo Tanga. Mtwara nimeshaenda sana.
Tanga finali wataenda watu wengi. Kwa sababu Tanga karibu. Masaa 5 kwa kwenda mwenyewe mwenyewe, masaa 6 kwenda na basi.
Mimi ninachoona ni kwamba vile uwanja tu utakuwa ni mdogo.
Uwanja Mkwakwani.
Utatosha tu kaka. Yaani Mwamnyanyi wewe unataka kwenda kuangalia finali Tanga, utakosa nafasi ya kuingia uwanjani kutazama mechi.
No, na sasa mimi nitapata, lakini nisifikirie mimi tu, Watanzania wengi wangetamani.
Wewe utapata, lakini nafasi
Mazingira yangu mimi naweza kwenda nikapata.
wewe utapata. Wewe utapata. Nisikize vizuri. Wewe utapata. Lakini nafasi ya miwani haitakuwepo.
Na Mwamnyanyi, unajua mimi Mwamnyanyi ukizungumzia swala la idadi, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba mashabiki 60,000 tu ndio wanatamani kuangalia mechi za Simba na Yanga wakiwa uwanjani. Kwa hiyo yani hata kama tungekuwa na uwanja unaingiza mashabiki 200,000, bado kuna watu ambao
Kuna watu wangeangalia kwenye TV.
Yes, yani hiyo si shida.
Yaani tukaunganisha, tukachukua CCM Kirumba tukaunganisha na Mkwakwani kikawa kiwanja kimoja.
Na sio tu hivyo, hata tutengeneze uwanja unaochukua watu labda 150,000 hapa.
milioni.
Bado kuna watu lazima watamiss kwa sababu ziko nyingi.
Na
Siku hiyo watu game inachezwa, watu wa kazini wataangalia pia kwenye TV.
lakini kuna wengine sasa hivi wameweza watu wanajua watu wanapenda sana kwenye kibandamiza. Yaani imekuwa ni sehemu yao kama ya mtoko. Unajua kuna watu yani anajisikia TV anayo nyumbani kwake lakini anazima, ana kwenye kibandamiza anapenda kuangalia mpira.
Msukula, kuna sababu nyingi, achana na kupenda kibanda umiza. Ziko sababu za kijamii na za kiuchumi.
Unajua sawa. Embu tuache hilo. Mimi napenda kumtupia Chazi mizigo mizito. Na hekima yangu. Na hekima yangu. Napenda kumtupia Chazi mizigo mizito. Chazi, unaona hawa mapacha wawili wakigawana mataji msimu huu ya ndani?
It's a very tricky. Yani ni kitu ambacho kimekaa kimtego zaidi. Na
Katika yote niliwahi kutupia shehe wangu ili peke ndio umepangua hii.
kwa sababu ukitazama tayari mataji mawili ya ndani, moja tayari ishaenda kwa Yanga ambayo ni Ngao, na ana possibility kubwa ya yeah, of course.
Ngao. Ligi ana zaidi ya 80%.
Kwa hiyo imebaki Azam Sports Federation ambayo
Kama wakienda kumalizana wenyewe itakuwa very tricky. Lakini kama akiingia mmoja,
yani itakuwa tena yani sasa ndio maana mimi nasema yani bado, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Simba anacheza na Azam ni very tough match, yani mechi ngumu mno.
ndio nakwambiaje? Kama ikitokea wameingia wenyewe Mkwakwani wameenda kumalizana wao wenyewe, hapo itakuwa very tricky.
Yeah.
Lakini kama ikitokea mmoja wapo ndo akaingia mwingine akabaki, huyu atakayeingia mimi naona ataenda kuongeza au
Au
No, bado itategemeana.
ataenda kuongeza au kuweka taji.
Bado mimi naona itategemeana. Kwa mfano.
Sawa, basi. Basi.
Umeshaelewa.
Mtazamaji wa Azam Sports, shukrani kubwa ni kwako wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha dakika 90 kwa siku hii ya leo, na shukrani nzito zimwendee mtozi wa kipindi hiki Pascal Everest Kabombe kwa kufanikisha mzee wa huyo ana bahati nako sana kule,
mzee wa huyo.
Jioni.
ameenda mara mbili kule. Ameenda mara mbili kule huyo. Kwa hiyo humu ndani mimi na Pascal tumeenda Nigeria kama sikosei. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa walikuwa ni Geoffrey Mwamnyanyi, Leonard Musikula pamoja na Charles Abel Kisu. Mpaka wakati mwingine nikutakie mtazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports 10 daima damdam. Azam TV, burudani kwa wote. Bye bye.